Levo ameweza kukielezea kiundani kile ambacho amekuwa akikiona pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, maisha ambayo anaishi Zuchu pamoja na Chibu. Hivi ushawahi kufahamu kama Zuchu huwa anampikia Chibu msosi, lakini pia huwa anamrisha pale anapokuwa nyumbani kwake and mambo mengine kibao ambayo anatakiwa kuyafahamu. E bana, ili penzi liko moto lakini pia liko fire. Hivi fire na moto ndo wale ndugu waliotoka kwa mama mmoja eh? Sawa bwana, unaitizama hii hapa inaitwa Hot Chamber, kazani wako anaitwa Samba. Shout out kibao pia kwa kwamba umekuwa na sisi muda wote. Make sure that unazungumza na mimi sasa hivi kupitia press ya moni hapo down. Mimi naitaga nijuze nikujuze, tuweze kujuzana kile ambacho unakifahamu, lakini pia mimi nikupe kile ambacho unatakiwa kukifahamu. E bana, jana nadhani mapema kabisa ilikuwa mida saa 10 jioni kupitia pindi linaitwa Mgahawa wa Safi FM pale. Hilo pindi unamkuta mtaalamu wa majengo Baba Levo pale, miongoni mwa watangazaji ambao Chibu mwenyewe alifunguka kwamba anamwaminia Baba Levo kwa sababu pamoja na vitu vyote ambavyo atavifanya, lakini huwa ana make sure anafika kwenye pindi mapema kabisa, hata kama atakuwa na mambo zake mengi. Sasa jana akaamua kumkanga bosi wake bwana. Story ilianza kama ifuatavyo. Kuna time ambapo mtaalamu wa majengo alitakuwa kuelezea kile ambacho anakifahamu kuhusiana na penzi la Zuchu pamoja na Chibu pale ambapo anaendaga kwa Diamond Platnumz, kwa sababu aliulizwa ni vitu gani ambavyo amewahi kuvishuhudia. Baba Levo anasema leo sitakuwa mnafiki kabisa, mimi nitaelezea mwanzo mwisho. E bana, kumbe bwana, that's why pia nikakumbuka kwa sababu kuna time Zuchu mwenyewe ashai kusema, ashai kuulizwa kwamba anafahamu ni chakula gani ambacho Chibu anakipenda, ni chakula ambacho Diamond Platnumz huwa anapenda kupikiwa. Akasema yes I know. Akasema, wakamuuliza ni chakula gani, akasema Diamond Platnumz anapenda sana kupikiwa ndizi. Bwana, kwa hiyo ilikuwa kama story hiyo time ambapo Zuchu alizungumza hivyo, lakini jana baada ya Baba Levo kuzungumza alichokizungumza, watu wengi wamethibitisha ama confirmation code zimeweza kutoka baada ya Baba Levo kusema mara ya mwisho anakumbuka alipoenda kwa Chibu alimkuta Zuchu akiwa anamtengea Diamond Platnumz chakula. Sijui kama unaweza kumfanyia hivyo bosi wako, yaani ukaenda nyumbani kwake afu zeni ukampikia msosi na unamletea pale na vitu kama hizo hapo, unajua zile. Lakini pia alipoulizwa huaga anavaa nguo gani huyu hapa Baba Levo hiyo time Zuchu anapopeleka msosi, Baba Levo anasema Zuchu huwa anavaa pensi au sometime huwa anavaa t-shirt tu ndefu peke yake. Noma sana, noma sana, noma sana. Hapo ni ubosi kweli. Lakini pia Zuchu mwenyewe nakumbuka baada ya kuulizwa hivyo anasema ni kawaida tu mtu kumlisha bosi wake au kumpikia chakula, lakini hata kama uzungu huu utakuwa Uchina eti Bana, Zuchu bado anazungusha mambo, lakini ni kama ameshakubali yaishe tu kupitia pia video clip ambazo zimevuja hapa siku mbili tatu, nafikiri kila kitu kimeweza kuwa hadharani. Unajua story ambazo zipo ni kwamba sasa hivi mpaka leo tunavyozungumza kuna watu hawaamini kama hili penzi lipo au ni story tu ziko mtaani, kwa sababu wao wawili hawajawahi kuconfirm kabisa. So wako watu ambao wanaamini maybe ni kwa njia tu ya biashara na kiki na vitu vingine kama hizo hapo, lakini pia wako watu ambao wanaamini ni mapenzi yamekolea ile kinoma noma, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza. Kuna time bana Baba Levo alisema kwa namna ambavyo anamkubali Chibu na namna ambavyo amempambania kwenye maisha yake, anatamani angekuwa mtoto wa kike angeweza kumzalia watoto hasa wawili. That's why pia alisema Zuchu, unaferi wapi wewe kwa bosi kama Chibu unashindwa kumpa mtoto hata mmoko? E bana, hebu msimfanyie hivyo Zuchu bana, si bado tunahitaji mziki mzuri. Akizaa leo, kesho inakuwaje kwenye muziki bwana? Si atapotea. Sisi tuseme tunashukuru kwa yote ambayo amefanya mtaalamu wa majengo Baba Levo kwa kuweza kutuvujishia story hiyo hapo, na kufahamu pia kwamba Zuchu kumbe huaga anakuwepo kwa Chibu mara kibao tu na anasababisha misosi na madikodiko pale masontoja anaenda fresh. Nafikiri tumefahamu kitu muhimu pia hii hapa, ukiachana na zile story ambazo tumezisikia kuhusiana na kwamba Zuchu huaga anakuwepo pale kwa Baba Levo, kwa Chibu, na huwa anakorofisha, anasababisha vitu vinaenda sawa. Baba Levo bana amezungumzia kwake, lakini pia mama mkwe wetu Bi Hadija Omar Kopa mwenyewe ameizungumza kwamba haoni kama iko shida kama Zuchu na Chibu watakuwa na mahusiano, kwa sababu wale wote ni vijana, damu zinachemka, alafu wote wako single. Wanajua single eh. And Chibu bwana things amekuaga na Zuhura, tumeweza kusikia hizi story, hajawahi kututambulishaga tena mwanamke wake mwingine tofauti na Zuchu. That's why pia nafikiri hauhitaji kufanya calculation zingine tofauti na hiki ambacho tunakifahamu sahihi hapa kwamba hawa wawili Wako kwenye mahusiano. Amekazia leo mtaalamu wa majengo na ametukumbusha mostly of the important thing, kwa sababu hiki ni kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunahitaji kukifahamu. So I think sasa hivi tumeweza kufahamu kwamba Zuhura anapika pale, pika pakua na vitu kama hizo hapo muhimu kabisa nyumbani kwa Chibudi Diamond Platnumz, mtoto wa Tandale huyu hapa, mbuga ya Tandale ndo simba wetu kaweza kutokea pale bwana. So kama una baya pia upendi haya mahusiano, unaweza kutufahamisha kupitia press ya maoni hapo down ukatuandikia kwako na sitafanyia kazi pia. But kama una enjoy, endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi kazini wako naitwa Gasamba, already time. See you next time.